إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آل بيت الطيب الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اقتفى على أثره وسار على دربه، وبعد. قال الله تعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال عز وجل: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وقال عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa ni mfululizo wa matukio ambayo yametokea ndani ya wiki hii. Matukio hayo yanashajiishwa na maneno ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na kadhia ya Palestine ama kuhusiana na kadhia ya Gaza, kwa kuiambia Israel iharakishe mpango wake haraka wa kuhakikisha kwamba inalidhibiti vilivyo eneo la Gaza ili kuzuia kelele za ulimwengu ambazo zinazopigwa juu ya kadhia ya Palestine. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu, kadhia ya Palestine kwa mujibu wa takwimu halisi za Umoja wa Mataifa mpaka hivi sasa mwisho wa mwezi wa Agosti wameshafariki, wameshauliwa ndugu zetu zaidi ya 64,000. Na siku ya jana Mayahudi sharrul bariya waliweza kufanya ufisadi mkubwa kwa kupiga sehemu za mahema, sehemu ambazo hata kwa kanuni zao za Umoja wa Mataifa hauruhusiwi kuwapiga wakimbizi katika maeneo yao, lakini wameweza kuwapiga watu pale na kuua watu zaidi ya 27 na kuua mtoto mwenye siku 10. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anaposema idh qala, anasema manake tukumbuke au tuzingatie. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitamfanya katika ardhi kiongozi. Malaika wakashangaa, vipi Mwenyezi Mungu ajalie katika ardhi kiongozi? Wakamuuliza Mwenyezi Mungu, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, vipi Mwenyezi Mungu ujalie katika ardhi yako tahir, ardhi yako safi, ndani yake umfanye kiongozi ambaye Ambaye atafanya ufisadi katika ardhi, wayasfiku dima, na atamwaga damu katika ardhi kwa kuuana wao kwa wao. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu sisi malaika nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, tunakusabih bihamdik, tunakushukuru na kukuhimidi na tunakutakasa kwa sifa zako zilizokuwa nzuri. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anajua malaika asiyoyajua. Kwa nini Mwenyezi Mungu anajua malaika asiyoyajua? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumfanya Adam kuwa khalifa au binadamu kuwa kiongozi katika ardhi pasina kumpa nyenzo ya kuongoza wanadamu ili kuzuia man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Adam baada ya kumleta duniani, baada ya kuwa Adam na mkewe Hawa baada ya kufanya makosa, Mungu anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Hausomwa fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun, kaanna Adam talaqa kalimatun min rabbihi, au Adam yeye ni maf'ulun, talaqa Adamu min rabbihi kalimatun, au kalimatun maf'ul, talaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Katika qiraa kingine fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, baada kuwa Adamu amehisi kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, Allah akamfundisha namna kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamfundisha Adam jinsi ya kumuomba Adam. Fataba alayhi, maneno ambayo Allah Adam akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa tawwabur rahim, Mwenyezi Mungu yeye ni Mungu, ni mwingi wa kupokea toba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akapokea toba ya Adam, kisha faqulna ihbitu minha jami'an, wakaambiwa ishini katika ardhi. Fa imma yatiyannakum minni huda, yeyote atakayejiwa na uongofu na uongozi kutoka kwangu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, anawajua viumbe wake, hawezi kuwaacha wakaishi kama wanyama. Atawaletea mwongozo, atawaletea mitume na manabii na vitabu. Mwenyezi Mungu anasema fa imma yatiyannakum minni huda, katika nyie wanadamu atakaye yoyote atakayejiwa na uongofu kutoka kwangu, yani mitume, kitabu na kadhalika. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, yeyote atakayefuata mwongozo wa Allah, Mungu anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, huyo hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni yoyote. Katika aya nyingine, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayejiwa na uongofu kutoka kwa Allah basi fala yadhillu wala yashqa, hatapotea wala hatopata tabu yoyote. Lakini leo ulimwengu wa Kiislamu hasa Palestine wanapita katika kadhia ya huzuni, wanapita katika hali ya moto. Baina yao wanaokufa na njaa wamezuiliwa takriban zaidi ya miezi 6, hakuna maji yanayoingia, hakuna chakula kinachoingia. Mayahudi Mwenyezi Mungu aliwaita kwamba ni sharrul bariya, wamezuia hata wanaoenda kuwasaidia wagonjwa. Yaani kwa mujibu wa kanuni za Umoja wa Mataifa, panapotokea vita, kuna sehemu ambazo ni free zone, sehemu ambayo haitakiwi kushambuliwa, sehemu ya kuhudumia majeraha, sehemu ya kuhudumia waliokuwa na majeraha mbalimbali katika vita. Maeneo haya yenye mahema, Mayahudi wanawaua ndugu zetu wa Palestine katika mahema yao, tena wanaua mpaka wauguzi wanaouguza watu. Katika hali kama hiyo, hakuna response yoyote katika ulimwengu wa Kiislamu mpaka sasa hivi tunapozungumza, hakuna response, na imekuwa kuwa ni jambo lililozoeleka. Yaani kadhia ya Palestine sasa hivi ya Gaza ya mauaji ina miaka 2, watoto wanakufa, watu wanaanguka, wengine wanaanguka tu kwa sababu ya kiu. Katika familia ya Palestine leo hakuna mtu ambaye hajafiwa kutokana na kadhia ya Palestine. Hakuna mtu katika familia yake ambaye mwingine hana jicho.
Angalia umma mtukufu unapopita katika wakati mgumu, umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alisema baada ya kuwa ameshikilia Kaaba, Kaaba ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-haram qiyaman linnas wash-shahra al-haram wal-hadiya wal-qalaid. Mwenyezi Mungu ameifanya Kaaba kuwa ndio kimbilio la watu, uelekeo, ibada zao za kila siku hazikubaliwi bila kuelekea kibla, bila kuelekea Kaaba. Allah akaifanya Kaaba ni nyumba tukufu. Jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-haram qiyaman linnas. Kibla hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kaaba hii alikuwa ameshikilia nguo jeusi la Kaaba, anaiambia Kaaba, ma hurmatuk wa ma a'dhamuk, utukufu ulioje ewe Kaaba na heshima ulioje ewe Kaaba. Damul muslimu afdalu mink, damu ya Muislamu ni bora kuliko wewe Kaaba. Lakini leo angalia ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukifa sisi leo, Waislamu wakifa leo, wakiulizwa man rabbuka, ni nani mola wako, watataja Rabbi Allah. Utataja kirahisi tu mola wako ni Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hujamfanya Rabbu kwamba ni mlezi anaendesha mambo yako. Mpaka walioko juu leo ambao sio Waislamu ndio wanaendesha mambo ya Waislamu, wanawaamulia mambo yao, wao ndio wanataka nini. Anasema mpango huu wa Gaza baada ya miezi 4 watakiwa umalizike, kwani tumewaambia watu wa Gaza wahame, wamekataa wenyewe. Kwa hivyo watahama kwa nguvu, watahama kwa mabomu, watakaolazimisha kubaki hapa wote makaburi yao yatakuwa hapa. Kwa hivyo saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl, wanafanya haraka kuangamiza kizazi chote kifutike, kuangamiza kila kitu kipotee. Lakini what is the response? Response kwa Waislamu iko wapi? Yaani Waislamu wenyewe response yao iko wapi? Baada ya kadhia hii, baada ya kadhia hii na mwendelezo wa kadhia hii, ndio kwanza Arabuni leo ndio imekuwa sehemu ya anasa kubwa. Anasema Ibn Salman siku moja, tunataka ikifika 2030 mtu anayetoka Europe asione tofauti ya kuishi Saudi Arabia. Ikifika 2030 mzungu anayetoka Europe asione tofauti kwamba mazingira yaliyoko Europe ya watu kutembea uchi, ya makasino na mengineyo, na mambo ya mipira haya. Vijana wa Kisaudi leo wana timu zao, wanajifakhiri na wamejiita majina mengine, wanajiita Al-Qadisiyah, Maarakatul Qadisiyah, kuna timu zinaitwa Qadisiyah, Al-Nasri, na wananunua wachezaji wakubwa duniani. Wao ndio sasa hivi ndio wananunua wachezaji wakubwa duniani kuliko maeneo mengine hata Ulaya. Nini kufanya sehemu hiyo iwe ni sehemu ya lahu? Vijana wasifikirie kadhia za umma, vijana wasifikirie mambo ya umma yanayohusu. Vijana watoke katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio viongozi wetu leo ambao Waislamu wanategemea angalau pengine kuna respondi yoyote, lakini wanapiga kelele watoto, wanapiga kelele wanawake, nani awanusuru? Yaani mtu anachuruzika damu ya mabomu, anachuruzika damu, hakuna bandage, hakuna hospitali, mpaka damu yenyewe inakauka katika mwili wake, hakuna msaada wowote. Siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atashangaa. Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Mtume atashangaa hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwambia Mwenyezi Mungu, hivi yalikuwaje haya yakatokea? Ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Watu walikuwa na Qur'an, watu walikuwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini leo bwana wanaishi kama vile ni wanyama wadhaifu katika pori kubwa, ambao wao ndio swala, juu yao kuna simba, juu yao kuna chui, hawana chochote, hawana chochote Waislamu cha kumjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ardhi tukufu ya Palestine ilifunguliwa na Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ambaye yeye ni sababu ya kuteremka ya mwisho katika surati al-Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Aliweza kumuua baba yake mzazi katika vita kwa ajili tu anakuja kwenye vita apambane na mtoto wake anayepambana ambaye ni Abu Ubaida, ambaye yeye anapigana dhidi ya makafiri, dhidi ya maadui. Wakapiga kelele mpaka anamuua baba yake kwa ajili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akashuka aya hiyo, walau kanu abaahum wa abnaahum, mwisho ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio Mwenyezi Mungu aliyoandika katika mioyo yao iman. Abu Ubaida na utukufu ulipokuwa mkubwa, Mtume wetu Muhammad alisema likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, kila umma ina mwaminifu wake na mwaminifu wa umma huu ni nani? Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Yeye ndio aliongoza mapambano ya kuifungua Palestine. Baada ya kuifungua Palestine, makasisi wa Baitul Maqdis walikataa kuisalimisha funguo kwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Wakasema sisi hatuwezi kukabidhi funguo za Baitul Maqdis kwako. Sisi tumeandikiwa kwenye vitabu vyetu, yastaslimu mafatihu Baitul Maqdis al-Imamu Adil. Wakakataa kumpa funguo za Baitul Maqdis. Abu Ubaida akaandika barua kwa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab akaanza safari kutoka Madina kuja kukabidhiwa funguo za Baitul Maqdis, funguo za Baitul Maqdis za Palestine, ambao leo ndio tunaona wanaendelea hapo Palestine. Waliuawa masahaba zaidi ya 6,000 kwa ajili ya kuifungua Baitul Maqdis. Baada ya kukaribia, Umar bin Khattab alikuwa yeye yatanawabu rukubu naqa, kama alivyosema Ibn Kathir katika Bidayatun Nihaya, alikuwa anapokezana na mtumwa wake Salim kupanda kipando, ima ni farasi au ngamia. Anamwambia, fa idha rakibta ant astami'u shay'an min alquran wa idha ana rakibt tastami'u shay'an min alquran. Ikiwa mimi ninapanda ninakaa juu ya kipando, wewe utakuwa unasikiliza Qur'an kutoka kwangu, halafu wewe ukipanda mimi nitakuwa nasikiliza Qur'an kutoka kwako, mpaka wakafika sehemu maarufu inajulikana kama Amuwas. Amuwas, wanaosoma tarehe wanaelewa Amuwas ni sehemu ambayo walikufa masahaba wengi kwa ugonjwa wa tauni, akiwemo Abu Ubaida miaka ya nyuma. Katika miaka hiyo, katika sehemu hii kulikuwa kuna matope mazito. Umar bin Khattab yeye, tarehe inatuambia akaingia Baitul Maqdis usiku kwa sababu ya kuvuka sehemu yenye matope mazito. Tena akiwa yeye zamu ya kupanda zamu ya kupanda ni ya mtumwa wake Salim, na yeye Umar anatakiwa atembee kwa miguu. Mtumwa anaona sio jambo zuri, yeye kufanyaje? Kupanda hali ya kuwa kiongozi wake ni Amirul Mu'minin. Sham, Masri, yote hiyo maeneo ya Afrika na Ulaya yako chini ya Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Anaona aibu, vipi mimi nipande katika kipando hali ya kuwa kiongozi wangu anatembea na matope haya? Basi Umar akakataa. Baada ya Umar kukataa, wanaingia kabla ya Isha, baada ya Isha ndio wanaingia katika Masjid al-Aqsa. Wakati wanaingia katika Masjid al-Aqsa, Abu Ubaida bin Jarrah hakupenda hali aliyomuona Umar bin Khattab rafiki yake, anamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, kaifa anta baina haula, hawa watu wameandaa karamu ya kukupokea wewe Amir al-Mu'minin, wewe umekuja na matope, umechafuka, kwa nini usingejisafisha kidogo ukaona mandhari mazuri? Watu wamekuandalia red carpet. Umar akamwambia Abu Ubaida, uskut ya Aba Ubaida, laqad kunna adilla fa'azzana Allahu bilislam. Kaa kimya Abu Ubaida, sisi tulikuwa madhalili, Uislamu ukatufanya tuwe watukufu. Hawa wameandaa yote, si kwa sababu ya mavazi yetu, wala si kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya Uislamu wetu. Umar bin Khattab anakwenda kuchukua funguo za Baitul Maqdis mbele ya maaskofu ambao wao kwenye vitabu vyao wameambiwa kwamba atachukua funguo za Baitul Maqdis kiongozi mwaminifu. Wakati anakuja kuchukua funguo hizo, atakuwa yeye anatembea kwa miguu na mtumwa wake yuko juu ya kipando. Ikasadifu maneno, yakasadifu maandiko katika vitabu vyao wa Kristo jinsi alivyoingia Umar katika Baitul Maqdis. Kisha baada ya kuingia katika Baitul Maqdis, maaskofu na makasisi wa Kikristo wakamlaki Umar kwa heshima kubwa. Kisha Umar tunaambiwa fasajada rak'atayn lam yarfa ra'sahu illa ba'da adhan al-fajr. Raka ya kwanza alisoma Surat al-Isra, raka ya pili akasoma Surat Sad mpaka sehemu inayosema wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Umar akasujudu sijda ya kushukuru kwa kukabidhiwa funguo za Baitul Maqdis. Hakunyanyua kichwa chake isipokuwa baada ya adhana alfajiri. Palestine ambao leo baada ya kuwa sasa makafiri na mipango yao ya kuichukua Palestine, walimfuata mmoja katika viongozi wa Kituruki, khalifa wa mwisho wa Kituruki Abdul Majid. Baada ya kumfuata wakamwambia watampa paundi milioni 30, wakati huo Waingereza wakiwa kama super power, kwamba tuachie Palestine, kuna paundi milioni 30. Khalifa akamwambia, liannani lan astati'a an atanazala an shibrin wahidatin min al-aradi al-muqaddasa, mimi siwezi kuachia shibri moja ya ardhi tukufu, liannaha laysat milki, kwa sababu ardhi hii ya Palestine sio milki yangu. Vipi niachie ardhi ambayo wamekufa masahaba wakina Amr bin Jarrah katika juu yake, niwaachie nyie maadui wa Mwenyezi Mungu wakina Ubada bin Samit ambaye alikuwa ni msomi katika Qur'ani katika masahaba, vipi niachie ardhi hii? Akasema yeye hawezi kuzuia, hawezi kuachia shibri moja ya ardhi tukufu ya, kwa sababu liannaha laysat milki. Lakini hiyo kwa sababu gani? Sio milki yake, bali hiya milku li ummati lislam, hiyo ni milki ya Waislamu, inajulikana kila Muislamu ardhi hii inamuhusu. Na kwa kuwa ndani yake kuna msikiti mtukufu ambao ndani yake ni miongoni mwa misikiti bora zaidi katika ulimwengu baada ya Almasjid al-Haram na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu hawezi kufunga safari isipokuwa katika misikiti hii mitatu. Vipi mimi niachie hii ardhi tukufu? Akakataa kuiachia ardhi ya Palestine khalifa wa mwisho Abdul Hamid. Baada kuanguka khilafa, ikapita mikataba pale mingi ambayo Uingereza walisimamia. Mwisho anakuja kuingia katika ardhi tukufu jenerali wa Kiingereza Allenby anatangaza, anasema today it is the end of crusade, leo ndio mwisho wa vita vya misalaba, baada ya kuichukua Palestine. Waqala lahum muftakhiran, baada ya kuivunja himaya ya mwisho ya Uthman, wakawa anaambia maneno mfano wa maneno haya, laqad qataltu ummakum alajuz, leo hii tumemmaliza mama yenu kikongwe, alladhi kanat tastahiqu alqatla lisui hadanatiha lakum, ambaye alistahiki kuuliwa kwa malezi yake mabaya kwenu. Walaqad mahadtu lakum indi hadanatan Tatadhuquna fiha alhayata as-sa'id wan-naimu al-muqim, tumewaandalieni Waislamu malezi mapya ambao ndani yake mtapata maisha mazuri na uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu tunaoshuhudia kwa Palestine kutoka mikononi mwa Waislamu, damu zao kumwagwa, mali zao kuharibiwa, kila kitu kuharibika. Zamani wakati wa utukufu wa Kiislamu ilikuwa inatosha kelele moja tu, kelele moja tu ya mwanamke anaomba msaada, anasema Waislama, wakati wa Mongoli wamevamia maeneo ya Arabuni, au wakati wa Rumi walipojaribu kumvunjia heshima mwanamke wa Kiislamu, alipiga kelele akisema Waislama wa Mu'tasima, Mu'tasim, njoo unisaidie. Kaenda katika nchi isiyokuwa ya Uislamu kufanya biashara kule, kafika kwenye soko la biashara, katika kufanya biashara yake anatokea mtu mmoja anakuja kama kununua bidhaa yake, kisha yule mtu anakuja na mwenzake, wanataka kumuibia bidhaa yake. Anagundua hila yao ya kutaka kuibiwa, mwanamke anapiga kelele, kwa nini mnataka kuniibia? Wanampiga makofi. Kisha mwanamke anapiga kelele, anasema wa Mu'tasimahu, Mu'tasim ya wa istighatha, yani Mu'tasim njoo nisaidie. Wanamwambia yule mwanamke, Warumi wanamwambia mwanamke, intadhirihi hatta yajii ilaik, hebu msubiria Mu'tasim atoke Baghdad mpaka huku Samarra, maelfu ya kilomita kwa ajili yako wewe. Wanampiga, wanamwambia maneno ya kistiza. Mwanaume mmoja wa Kiislamu anaona picha ile, anafunga safari kutoka Samarra mpaka Baghdad mbele ya Amir al-Mu'minin Mu'tasim billah. Anafika katika kasri ya Mu'tasim, anakuta watu wanazungumza mambo ya siasa, yuko na kabineti lake. Kisha anamwambia Amir al-Mu'minin, ewe Amir al-Mu'minin, mimi nilikuwa Samarra. Nilipokuwa Samarra, anamwelezea kadhia ilivyokuwa kwamba kuna mwanamke mmoja wa Kiislamu amepigwa bila sababu yoyote kwa dhulma, amepigwa makofi na Warumi. Kisha mwanamke anapiga kelele, Amirul Mu'minin, kukuomba wewe umsaidie, wa Mu'tasimahu, uje umsaidie. Anasema watu wa taarifa anasema kaannahum nahshathum hayya, waliposikia mwanamke wa Kiislamu anapigwa makofi na wenyewe wapo, tarehe inasema kana kwamba wameumwa na nyoka, yani hawakutulia. Kisha Mu'tasim akaitisha kabineti yake kikao cha dharura. Kisha akasema nini? Akasema kutoka Baghdad anaelekea Samarra, ngome ya Warumi. Anasema kuelekea Samarra, anamwambia mwanamke, labbaik ayyatuha almar'atu alhur, nimesikia, labbaik, nimeitikia wito wako mwanamke uliokuwa huru, huna dhambi lolote, umedhulumiwa. Laqad sami'at almu'tasimu siyahak, Mu'tasim amesikia kelele yako ya kelele ya msaada, wa labba nidaak, na anaitikia wito wako. Akaandaa jeshi la watu 12,000 kwenda kufungua Samarra kwa ajili tu ya mtu ambaye kamvunjia heshima mwanamke kwa kumpiga vibao. Vipi leo Palestine, wangapi wanapiga kelele na hakuna alimsaidia? Kwanza ndio wanaangalia Al-Nassr, wanamwangalia Cristiano Ronaldo anafanyaje, hana habari yoyote. Wakati huo akaandaa jeshi lake kwenda kufungua Samarra. Tarehe inasema walikuta ngome ya Warumi imezungukwa na senyenge za chuma, wakaweka mishale moto katika mishale. Anasema ij'alu nara fil majaniq, wakaweka moto katika mishale, wakaifungua ngome ya Samarra. Kisha akapatikana waliompiga mwanamke. Kisha mwanamke anaambiwa, huyu tumfanyeje? Tumuue? Anasema hapana. Tumfanyeje? Abasema mtumwa wako. Anasema hapana. Mwanamke wa Kiislamu anasoma aya katika surati Al-Maida, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala kuchukiana na watu kwa matendo yao na mambo yao mabaya wanayotufanyia sisi haituzuii sisi kutokuwafanyia uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu ndio nini? Ndio ucha Mungu.
Anaachwa mtu ambaye kamdhalilisha. Mwanamke anasema mimi nimemwacha huru, namwacha huru. Mwanamke anamwacha huru. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zama za Mtume, masahaba, tabi'in, salaf wa khalaf. Leo hatujulikani tupo katika zama gani, zama ambazo ndio zile alizotuambia Bwana Mtume Muhammad, yushaku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Wataitana mataifa, wanapanga wao ndio mustakbali wa Waislamu we vipi, tutaikata Gaza, wakikataa kutoka tutawaulia pale pale. Kwa leo Misri imefunga mpaka, sijui nchi gani, Jordan imefunga mipaka, hakuna wakimbizi kwenda kwenye nchi zingine, hakuna njia kutoka Gaza, haipo, haipo. Kila nchi ndugu zao wamefunga mipaka yote. Ndio yushaku an tadaa al-akalatu kama tadaa, yushaku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qasatiha. Wataitana kama walivyoitana watu kwenye sahani ya wali wanapokuwa wameizunguka. Wakamuuliza Mtume wa sahaba, awa min qillati yawmaidhin ya Rasulullah? Yani masahaba ambao walikuwa wanafanya futuhat, ambao wao hawakuwa na chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuuliza Mtume, awa min qillati yawmaidhin ya Rasulullah, tutakuwaje Mtume? Waislamu watakuwa wameritadi au watakuwa wameisha au watakuwa wachache? Qala la bal antum yawmaidhin kathiru, mtakuwa ni wengi. Walakinakum ghuthau ka ghuthai sail, watakuwa kama povu la bahari. Ichezwe mechi hapa Kirumba, ichezwe mechi hapa Kirumba, na mvua manyunyu manyunyu iwe inanyesha. Waislamu wengine wataanza kusali alasiri kwa ajili ya Simba na Yanga hapa. Ndio sisi tumekuwa kama sai, kama povu la bahari, hatuna maana na Uislamu wetu, hatujui mustakbali wetu, tupo tu tunadandia dandia zisizotuhusu, wala hatujui. Tutajaa CCM Kirumba msikitini, watabaki watu wawili watatu watakaosali hao hao, wengine wanaweza kasali hata kabla ya wakati, ili tuwawahi mechi CCM Kirumba. Kwa hivyo hali hiyo, kama tadaa al-akalatu ila qasatiha aw min qillati yawmaidhin ya Rasulullah, qala la bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthau ka ghuthai sail, sisi ni povu la bahari. Walioko katika vifua vyetu ni wakina Cristiano Ronaldo, ni wacheza mpira, ndio tunawapenda. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Tunatengeneza marafiki na mipango na marafiki na vipenzi kinyume cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini wao wanaacha yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na siku ya Kiyama, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhab anna alquwwata lillahi jami'an, watakuja ione adhabu waliodhulumu nafsi zao kwa kutengeneza marafiki wasiokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wasiokuwa Uislamu na mwongozo aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwanusuru ndugu zetu wa Palestini na anusuru ndugu zetu wa ulimwenguni kote wanaopitia madhila ya maadui wa Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anusuru watoto wa Palestini na wakina mama wa Palestini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بسعادتك منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.